Wajackoyah.
Andrew Musungu is a name that is known to many, and many people here in Mumias East refer to him as Shikongolo. But just the other day, he was baptized another name, Wajackoyah wa Shianda. And so today we had to come all the way to Ebuchimbe, Mumias East, that is in Shianda, just to get to know who is this Andrew Musungu or Wajackoyah wa Shianda. What does he even do, and why did they baptize him Wajackoyah wa Shianda? We meet Wajackoyah wa Shianda, Andrew Musungu. We meet him at his home in a company of his two wives. The first wife by the name of Fanis Ambale Musungu, and the fourth wife by the name Imelda Musungu, who is a mother of six. He later invites me in his house. Wajackoyah wa Shianda, oh no, let me call him Andrew Musungu. He tells me he's been one of the best riders in Kenya and he has represented the country in many of the competitions. He also shows me some of his photos when he was a young Turk. Done, ready for the interview. We walk out. But before we start our interview, Musungu tells me he needs to walk me around his compound. He actually opens up and tells me he has 5 wives. Here we have 5 houses. The 5 on the left belonging to his wives. And of course, on the right, we have houses belonging to his sons. Wajackoyah tells me that he has 5 wives, 19 children, and 30 grandchildren. Goodness graciousness, 19 children and 30 grandchildren.
30. Sasa hii ni bibi namba 2 na kupata mimi ni mama huyo ako familia sana.
I was shocked the way he does it. Who does that? I mean, he is 67 years old. Who does that at 67 years? So yeah, he did it. Goodness graciousness. Does he even have bones in his body? Anyways, that is Wajackoyah wa Shianda for you. Why is it like people here at Shianda call him Wajackoyah wa Shianda or Shikongolo? What does it even mean? I believe he'll tell me in our interview. Hapa tumekuja kumtafuta mmoja wa wasanii, lakini sanaa yake si ya uimbaji wala mambo mengine ambayo tunafahamu kabisa. Yeye anafanya kazi ya acrobat, lakini kinachonishangaza zaidi ni ule umri wake. Ana umri wa miaka 60, sorry, 67. Ana miaka ya 67 na yeye anafanya hiyo acrobat. Yani vile anavyojipinda mwili wake, yani mimi nimebaki tu nimekuwa mesmerized. Lakini sasa sitaki kuandikia mate na wino upo. Wacha tumlete atueleze ilikuwa kwaje na hii kazi ya acrobat, alianzaje? Ni kazi yenye alisomea, alienda akajifunza kutoka kwa watu, ama ye mwenyewe tu aliamka siku moja akaona anaweza pinda pinda mwili wake, na hivyo basi anajipinda mpaka mimi nashangaa kama kuna mfupa. Anaitwa Shikongolo. He, Shikongolo, wewe uko na mfupa kwa mwili wako?
Niko na mfupa.
Inakuwa kwaje unajipinda pinda hivyo kama nyoka?
Nilifurahia hiyo mwili wakati nilizaliwa. Kwa miaka miwili mitatu nilikuwa naitwa Mtiembu.
Mtiembu ulikuwa?
Mtiembu, yani mtu mwenye mtu mwili hata mguu inajikunja kunja tu inaenda.
Mtiembu ina maana ya kujipinda pinda ama? The last time nilikuona ulikuwa katika event. Ukaitwa hapa mbele, ulikuwa unaitwa wasanii walikuwa wanakuja kuimba, alafu baadaye nikakuona umeitwa na ukakuja na uteo na mtoto.
Sasa hiyo uteo niliona nikicheza, au wengine wanacheza mchezo fulani, nami nicheze mchezo tofauti, nitembelee makalio, nijikunje kwa uteo, alafu nibebe mtoto juu ili nivutie watu wengi pia nao wafurahie maumbile yangu.
Wow.
Hiyo ni maumbile yenye Mungu alinipa.
Tunataka kufahamu Shikongolo ni mtu aina gani, ana miaka mingapi, ameoa, hajaoa, ako na watoto?
Niko na miaka 67 saa hii. Nilioa kitambo.
67. Yani 67.
Nilioa kitambo kama nina miaka 23. Saa hizi niko na 67. Ambapo vile nilioa bibi wa kwanza, pia naye nikamlinda vizuri. Wakati wengine naye waliona hapa ni pazuri pia wakakuja akawakaribisha 1, 2, 3 mpaka 5.
Sasa kuna bibi watano.
Sasa wakawa 5. Tukakosana watoto na watoto.
Na watoto?
Watoto kila mtu alifanikiwa kupata watoto kiasi fulani fulani. Kwa watoto kwa ujumla ni watoto 19 saa hii, wasichana 6 na wavulana 13 ambaye ndio wako kwa hili boma.
Wewe mwenyewe kisomo chako umesoma mpaka wapi? Na hii kazi ya acrobat ni kazi ambayo ulisomea?
Acrobatic nilitoa kwa karate. Kuna mchezaji mmoja anaitwa Bruce Lee kwa hawa China, ambaye nilikuwa napendea mchezo sana. Wakati tulikuwa tunacheza karate, nilikuwa nampendelea sana. Hasa kwa hiyo karate, baada ya kufanya mazoezi kabisa mwili ikapanuka zaidi na vile ilikuwa tena nyepesi, nikaamua sasa kuanza kujipinda. Hii kujipinda ilifurahisha watu sana, alafu sasa ikawa tunacheza break dance wakati hiyo. Break dance, pumping, water cat, tarino, hizo zilikuwa dance ni dance zenye tulikuwa tunacheza watu wepesi.
Hizo ni gani sasa? So break dance watu wana dance aje?
Yaani unaenda saa mtu hauna mfupa, saa unaenda kuanguka.
Hebu simama udance kidogo.
Sasa ungelienda hivi, ukienda hivi ukifika hapa vile vijana wanacheza saa hii, ukiruka ukienda mbele unarudi nyuma, unaenda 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 mpaka unaenda kabisa chini kabisa. Hasa hao pia wavulana kwa wasichana na hata wazee wanafurahia mchezo kama hiyo. Utaona mama anakupea samaki, mwingine anakupea vitu vyenye vilikuanga mingi, mtu anaweza kupea njuku, simsim kwa mkebe hivi, wanakutuza baada ya kwa dansia.
So wanakutuza baada ya wewe kuwa dance.
Hasa nikaona pia ni mchezo mzuri. Ukitoka ukienda mahali ukicheza, hauwezi kurudi mkono mtupu.
Sasa huo wakati ndio ulikuwa na miaka mingapi ukianza?
Hapo wakati nilianza break dance hii nilicheza kama niko na miaka Karibu 23 nimeenda.
Mm.
Hata wakati nilioa nilizidi tu kucheza.
Mm.
Sikuacha kucheza, niliendelea tu kucheza. Na nilikuwa nikicheza nacheza tu mchezo. Kama nimeenda kucheza ni kucheza tu.
Mhm.
Sibebi huko wasichana.
Mhm.
Vyenye nimepata nabeba tu narudisha nyumbani.
Hebu nieleze kidogo sasa, umesema ya kwamba hii kazi ya kudansi si ati ulienda kusomea mahali fulani. Wewe mwenyewe uliamka tu siku moja ukasema ah, naweza fanya hivi, alafu na hiyo mambo na break dance unavyosema mambo ya kujipinda pinda, lakini mimi kusema kweli siwezani. Lakini hebu tueleze wewe, hii kazi ukianza ulikuwa na miaka mingapi?
Ya acrobatic.
Mm.
Acrobatic kuishikilia kabisa kabisa nimeishikilia 97.
Mhm.
Ndio nikawachana na mambo ya baiskeli, nikawachana na mambo mengine, sasa nikaona hapana nishikilie.
Baiskeli ulikuwa unafanya pia, ulikuwa unaendesha?
Nimeendesha baiskeli nimewakilisha Kenya kwa miaka 11.
Ah.
Kuanzia hata Kasarani nilikuwa mmoja kwa waliofungua 87
Mhm. Uliwakilisha Kenya kivipi? Ride bike tu?
ku ride baiskeli.
Mhm.
Hata kwa kumbukumbu zangu niko na magazeti zile ambazo ziliandikwa kilomita 120 Ol Kalou Nyahururu, yani Nyahururu Ol Kalou Giligili Nakuru. Nilitumia kilomita 120 kwa lisali moja na dakika 51 kuendesha baiskeli.
Mhm.
Hasa rekodi mtu hajafunja, hata wazungu hajafunja.
Mhm.
Lakini sasa tangu siku hiyo sikupata mtu wa kufuatilia kunisaidia. Nimekuwa mtu wa kwanza. Mimi ndio nilianzisha baiskeli ya Black Mamba Kenya hii.
Mhm. Mhm.
Sasa sikuona mafanikio sana, nikaama huko nikarudi upande wa acrobatic. Na acrobatic ina masharti. Usikule ushibe sana, usikule vitu vya mafuta sana, na usisahau kufanya mazoezi, na usikae tena kama umekasirika.
Mhm. Mhm. Mhm.
Hasa vitu vingi ukikula kama nyama unakula, lakini ule nyama yenye imekaushwa, ama hata kama ni kuku iwe imechomwa tu na mafuta fry ikauke vizuri. Alafu kwa hiyo chakula uongeze majani majani kama suta, hizi mboga za kienyeji hizi zinasaidia sana.
Mhm.
Alafu saa upande wa mashindano tena unaepa mashindano wakati unadungwa dungwa mashindano mwili inaharibika. Lakini ukikula hizi mboga za kienyeji sana sana zinakufanya mwili inakuwa strong kila wakati.
Mhm. Lakini kabla mtu hajafanya kitu lazima akuwe na ile role model wake.
Alafu
Wewe mwenyewe role model wako kabla hujaingia katika masuala ya acrobatic ilikuwa ni nani?
kabla sijaingilia hiyo, nilimwambia nilifurahia Bruce Lee kwa upande wa karate.
Mm. Oh, so ulikuwa una watch nini zake?
Sasa baada ya kuoji hizo, sasa ikawa nikienda mahali kama kwa shule, nimeenda pengine kupiga mapicha, mapicha pia nimepiga sana. Nafurahishwa sana na talent za watoto. Sasa ninaangalia mchezo fulani, nami najaribu kwenda kucheza tofauti na hiyo. Sasa wakati nimeshafaulu hiyo, ndio nilianza kucheza hadharani sa mbele ya umati, na ikaonekana ninacheza vizuri kuliko fulani.
Mhm. Mhm. Mhm.
Na nikawa na matumaini ya kuongeza kila wakati, kila wakati najaribu kuongeza mchezo.
Mhm.
Sicheze tu moja, nikicheza hii, kesho baada ya miezi 2-3 nitaongezea ingine hivyo hivyo.
Hii ya kujipinda ulianza vipi tu ukaamka ukasema unataka kujipinda na umehusisha pia watoto?
Watoto wamejua, watoto vijana wamejua karibu wote.
Mhm. Mhm.
Sasa unawafunza karate kwanza. Wakishajua karate sasa wanakuwa na discipline. Kwa ajili kitu ya kwanza ni discipline. Mtu akiwa muoga kwa serikali na uwe muoga kwa wenzako, ukishajua hii mchezo ya karate, unajua ukipiga mtu teke kama rounders hiyo ni miaka 7. Ukichapa mtu straight punch hiyo ni miaka 7. Na tena utamvunja. Sasa kitu utafanya tu wewe ni kuwa muoga kwa kila mtu, lakini sasa ukikupeleka kwa kona mbaya utapata mashahidi wawili wa kusema hapana, wewe ndio mchokozi. Hapo sasa utafungua njia na utoroke uende, hautapigana umalize, utafungua tu njia.
Mhm.
Sasa hiyo ilinifanya nianze sasa kutumia hiyo talent ya karate, hiyo ndio ilizalisha acrobatic.
Mhm. Kwa acrobatic hapa nchini Kenya ushaiona mtu anafanya hiyo acrobatic ukasema nataka kuwa kama yule ama nataka kupita yule?
Kuna watu kama Omosh alikufa juzi kama na miaka 33 na 4 hivi. Alafu tulikuwa na mtu alikuwa anaitwa nani huyu kutoka Runyenjes. Huyu mtu alikuwa analala chini, gari inamkanyaga. Alikufa juzi pia. Alikufa juzi. Huyo alinifurahisha sana kwa mchezo yake, na nikawa nami sasa niongeze yangu. Sasa hii yangu hii ya Shikongolo hii niliicheza wakati Marende alikuwa ana ugeni nyumbani kwake. Sasa wakati nilicheza, baada ya kumaliza, ndio mwandishi fulani akaandika kwa gazeti, mtu amejikunja kama centipede ama millipede, mnahitaji kwa Kiingereza shikongolo.
So si Shikongolo ndo anaitwa Kiluhya Shikongolo.
Shikongolo. Sasa watu wakaanza kuita, hey, kunjerenge shikongolo, kunjenge shikongolo. Sasa shikongolo ikashika tu hivyo.
So hii kama wamekubatiza jina.
Sasa hiyo walinipatisa jina. Lakini majina yangu kamili ni Andrew Musungu Barasa. Oh.
Sasa Shikongolo, umeenda katika, umesema umekuwa ukiitwa katika sehemu tofauti kuweza kuigiza tu watu ile kujipinda vile unavyojipinda. Alafu nimeambia pia kuna mchezo mwingine unafanya ni kama gani?
Mchezo ingine yenye ninafanya kama sasa hii, kama saa hii nimebakisha tu acrobatic peke yake na kazi tu ya kuangalia vile naweza kulinda vijana, kulea watoto ama kulinda boma.
Na hizi nywele ni za nini?
Hizi nywele niliona nicheze mchezo tofauti na watu wengine. Hii kama uko mahali fulani, mahali penye hakuna mlima, hakuna mteremko na gari imeisha mafuta, naweza kuvutia gari yako kutumia hizi piece za nywele mpaka nikupeleke kwa petrol station ya mafuta, uweke kwa gari yako mafuta uende. Hasa naitumia kwa kuvuta gari. Hata wakati waliapisha Oparanya nilimchezea hiyo mchezo, nikamvuta gari Bukhungu. Watu wakafurahia, wakaona kumbe hata Kakamega County ina watu. Ingawa sikusaidiwa. Tangu siku hiyo nicheze sikusaidiwa. Na bado ninatafuta vile ninaweza kusaidiwa. Ili saa hii tunatengenezea wajukuu. Jina kupaki ni wajukuu, watoto na wajukuu. Sasa kwa hivyo hii nywele inasaidia kuvuta gari. Na nilianza kupepa simiti mfuko moja, kwa naifunga vizuri kabisa alafu nainua juu. Hasa nikaota nimevuta gari. Ndio hata watoto wakaniambia, baba, uvute gari, uvute gari. Sasa tena nikaanza kuvuta gari. Na
Sasa unavuta like mwendo gani?
naweza kuvuta hata mita 200 naweza vuta.
Na hausikii kuwa umeumwa na kichwa ama kuchoka?
Yaani sa ukishuka tu zikienda hivi hapo nywele itang'oka, lakini style yenye nimeshuka nayo nywele haiwezi kung'oka na hutasikia uzito. Kwa ajili mazoezi ninafanya kila siku, kwa wiki nafanya mazoezi mara 3 ama nifanye mara 5. Kila wakati naenda kulala nafanya mazoezi, nikiamka kidogo nafanya mazoezi mpaka nihakikishe nimelala kwa miguu straight kabisa. Hii kichwa imelala kwa miguu hivi straight. Ikikataa nitajua kuna kasoro, na hiyo kasoro sasa nitaimaliza kwa kujipinda pinda hivi, alafu mwili itanyoroka tu kawaida.
Sasa unavuta gari aina yoyote ama tu ni gari ndogo?
Gari ndogo kuanzia nusu tani mpaka hata tani moja nitavuta. Hata Nissan ikiwa na watu ndani naweza vuta. Na ikianza kutembea ninaweza hata kuivuta mita 200, hata watu wakijaa ndani nitavuta tu.
Na sasa hii kazi ambayo unasema hiyo acrobat ambayo umekuwa ukifanya kwa kiwango cha pesa tuseme, unasema ulienda ku entertain pale Bukhungu haukupewa kitu. Sasa ndo nasema wakati unaendaga unaitwa katika sehemu tofauti unalipwaga pesa kama ngapi sasa?
Hasa kama nje unaweza kuitwa upewe 20,000, na watu wenye wamefurahishwa na mchezo wa kurushia pesa wanaweza kurushia hata shilingi 30,000 ama 15,000 ama 10, inategemea na watu. Unajua sasa wakati ukatuzi hujakuwa, wakati ulikuwa na PC pesa zilikuwa, lakini sasa hizi hawa makavana hawaamuki, hawaleti pesa. Wakati una entertain hawaamuki, wanatuma wadogo wao. Lakini sasa mtu akiamka mwenyewe akikuletea pesa atakupea pesa mingi. Lakini sasa zamani ndio watu walikuwa wanatoa pesa mzuri, unaweza kupata hata 30,000. Kama kwa Mariada nilipata 30,000 kwa dakika tu 5. Ni pia tena akasema hapana, mpeleke huyu Shikongolo kwangu afurahishe wazazi tu. Kwa ajili tulichezea Mumboha. Sasa tukapelekwa kwa boma pia nikachezea yako huko. Basi hivyo hivyo tu. Hasa kila show huku nikirudi, nikienda show unakutana na watu wa Meru, watu wa Kisumu, watu wa Nakuru, watu wa Mombasa. Wanakupea magadi sawa, wanasema mwezi wa 8 kuja Mombasa, mwezi wa 7 kuja Kisumu.
So wanagharamia nauli na kila kitu.
Hiyo watakulipia. Sasa ukifika huko unacheza kama ni siku 3 unalipwa kama ni 20,000, kama ni 15,000. Hasa ile umepata kidogo kidogo hizo Inategemea bahati ile umetembea nayo. Naweza kupata zaidi tena uchukuliwe hapo tena uende mahali pengine.
Lakini kule kuitwa like tuseme kwa wiki ama kwa mwezi unaitwa mara ngapi?
Kama saa hii tangu corona ianze sijaitwa popote. Kwa ajili nilikuwa nimealikwa tu niende Mombasa niendeshe gari bila kutumia miguu, miguu yote kama nimeweka kwa mabeka. Lakini saa vile corona ilianza mambo ya shows kasimamishwa. Sasa nimekaa tu hapa nyumbani. Nimekaa tu nafanya tu kazi ya kulima lima, kukoroga tu udongo tukitengeneza matofali ama taksi kidogo. Hata tena taksi kazi imeharibika. Pikipiki zimekuwa mingi mahali penye
So hizi nywele, ngoja niulize, hizi nywele unasuka kwa nywele ama sometimes unasukaga kwa ndevu?
sana sana huwa zinashukwa kwa nywele. Hasa kama hizi za kuvuta gari unazitengeneza kwanza, unashuka hivi nywele, alafu sa washone juu yake. Alafu hizi zingine za kutengeneza sura hizo zinashukwa tu zinalala nyuma. Alafu hizi za ndevu pia huwa zinashukwa zinafika karibu futi 3.
Za kutengeneza sura ndo gani?
Hizi za nyuma hizi. Sasa pisi kama hizi zako zenye zimeanguka hizi, huwa natengeneza zianguke nyuma. Alafu saa hizi huwa naziunganisha na hii. Sasa uzito mwingi ninaiweka kwa hizi. Alafu hizo wakati gari imeanza kutembea, ndevu zinaweza kufuta uzito wa kilo 200 ama 300.
So umesema kwamba uko na watoto 19 kwa sasa. Hao watoto 19, uko na wajukuu wangapi kwanza?
Wajukuu sasa hii wamefika 30.
Uko na wajukuu 30.
Sasa hii imefikisha wajukuu 30.
Wa. Na sasa hizo pesa wakati unapoenda katika hizo kuigiza watu, hizo acrobat na nini, ndio unapata pesa ya kuja kuwashughulikia. Okay. Na watoto wanaenda shule ama wengine bado wako nyumbani?
Watoto wote tu wameenda shule, wenye wamefanikiwa kuenda mbele wameenda mbele, na wenye hawakufanikiwa kuenda mbele, kuna wengine niliwapeleka kwa driving, na kuna wengine bado wenye walimaliza form 4. Kama sasa niko nao wawili wenye walimaliza form 4. Hao nina plani ya kuwapeleka kwa driving. Alafu niko na wawili college, mmoja ako Eldoret, mmoja ako Sang'alo.
Sasa huu wakati, okay, hao watoto 19, umesema kuna watoto 19, wajukuu 30. Lakini mimi najiuliza hii kazi ambayo unafanya unajipinda pinda umaliza, alafu ndio tena unavuta gari. Unashughulikiaje hao wanawake wote?
Wamama ni kazi ya boma sio kazi mzito. Kazi ya boma ni kazi nyepesi. Kwa ajili mwanaume ukiuliza unaambiwa. Mwanaume ukipanga nitalala hapa leo, alafu sema nitalala huko kesho, hautakula vizuri. Kwa ajili fulani anajua tu fulani atakula kwa fulani. Sasa wewe wakati unakuja hata ukisimama kwa hii boma utasimama tu boma kama sio yako. Lakini wewe ingia tu kwa nyumba, mwanamke yoyote anafurahia sana kutengenezea bwana yake chakula. Kwa ajili hata ukikula tu chakula kwa bibi fulani na hata usilale huko, kila wageni wakikuja anapata wamekaa kwa hiyo bibi. Anasema tu hapana, ukitaka kwenda kwa Shikongolo bibi tu yule mwenye anapenda ni fulani. Kwa hivyo bibi mzuri anapenda ukule tu chakula yake hata usipolala kwa nyumba yake, lakini anapenda kukaribisha bwana yake. Sasa ukikuja sasa vile muko hapa leo, mkirudi siku nyingine sasa mtaingia tu penye nimewapeleka. Sasa hiyo ndio bahati, hiyo ndio kitu mwanamke anatafuta kwa boma, sifa mzuri. Shikongolo anapenda kwangu, sasa niko na bahati mzuri. Lakini ukipanga utaumia. Mtu atasema Jumatatu ile ingine Shikongolo atakuwa kwangu. Sasa wacha tu niende kwa shughuli zangu, siku fulani nitarudi.
Mzee wewe upange ratiba wewe.
Sasa usipange ratiba, ukipanga ratiba utaharibu. Utakula ugali baridi.
Na kwa saizi wewe kama wewe ni acrobat na miaka 67.
Na saba.
Miaka mingi sana. Ukiangalia saizi nchini Kenya hakuna watu ambao wamefika huo umri na bado wanafanya hiyo kazi. Wewe ni vyakula gani ambavyo unakula unaona kwamba vinakupa nguvu ya kuendelea kufanya hiyo kazi? Japo una miaka 67 lakini bado yani una nguvu ya kuweza kufanya hivyo vyote.
Sasa mboga zenye ninatumia sana sana mboga za kienyeji. Mboga za kienyeji si hii malenge yenyewe. Malenge yenyewe inasaidia tumbo. Vitu kama alisa haiwezi kuwa ndani. Alafu kama wameosha vizuri, kula na maganda yake. Ile maganda yake hii ingine ya juu kama uzi hiyo nayo inasaidia hii ngozi ya juu.
Alafu mboga kama sukaa hii ya manago, hiyo pia inasaidia tumbo iweze kuguruma kila wakati, haitajaza asidi kwa tumbo kama sukuma wiki vile tunakula. Kwa ajili hii sukuma wiki sana sana mtu ameipulisia dawa leo, naye mwizi anaenda kuiba usiku, analeta kwa soko. Sasa wakati unakula tena, wamama wanawake wetu sasa siku hizi wamependa mboga yenye imekatakatwa. Hiyo mboga haijaoshwa, wamekatakata hivyo, wakati unakula mpaka itakuletea magonjwa kwa mwili yako. Ni kama tu nyama. Sasa mboga ya kienyeji sana sana ndio ninapendelea sana kukula.
Okay. Na so like chakula wewe mwenyewe unajipikia hapa nyumbani?
Ninapigiwa na wanawake wangu hawa.
Si ndo nasema hapa nyumbani, la uendi ile ya sokoni.
Ya sokoni wananunua tu mahindi. Lakini ya sokoni ni kwa soko huwa ninakula vitu kama maharagwe na chapati. Unajua sasa chapati ni
Lakini vitu hizo ziko na nafuu kwako. Na hospitali, kwenda hospitali ukiwa mgonjwa ama unatumia madawa sasa za kienyeji?
hospitali ninaenda malaria, lakini hizi magonjwa mengine Mungu alinisaidia sigonjeki sana. Mwili iko sawa. Madawa za kienyeji ndio ziko zenye tulikuwa tunapewa tukiwa wadogo. Hizo madawa bado tu hizo bado zinafanya kazi na watu wengi walisahau. Sasa wamekimbilia hizo za maduka. Ziko tu na madawa tu, hizi mamiti tu ni dawa. Hizi mamiti, hizi miti shamba ukichukua maganda fulani na uchukue madawa fulani uchanganye kama miti aina 6 hivi na upige, hata utapata inazuia magonjwa mengine kama hata ya kufunga wanaume kukojoa hii, utapata imefungua.
So unatumia miti shamba mara nyingi.
Lakini sasa hautaenda kwa hospitali kupasuliwa. Alafu
So kati ya hao watoto wako 19, wangapi wanafanya hii kazi yako wenye ulifunza?
watoto 10 hata wasichana walikuwa wanacheza, lakini sasa msichana wa mwisho ameolewa juzi. Pia hata saa hii ako na mtoto.
Na hawa wajukuu
Hawa wajukuu sasa ndio bado nimeanza kung'ang'ana nao.
unaanza kuwafunza polepole?
Nimeanza kuwafunza polepole.
Hii kazi ya acrobat hapa nchini Kenya, kwako wewe unaona ya kwamba serikali itakana ifanye nini ama viongozi wafanye nini katika kuhakikisha ya kwamba wanaikuza? Kama michezo mingine tu tunaona ya kwamba wana fund zile football, wana fund games zingine. Acrobat pia ni mchezo ambao kama nyinyi mmeweza kuukumbatia. Serikali ifanye nini haswa?
Serikali ichukulie hatua kwa upande wa mchezo acrobatic. Sana sana huku mashinani watu wako na talent sana, lakini serikali haiangalii. Inaangalia watu wa mpira, inaangalia watu wa kimbia kwa miguu, lakini acrobatic hawajali sana. Ningelipenda tu kama wangelisikiza mawazo ama maoni. Acrobatic sio walevi wa sigara ama bangi ama pombe. Acrobatic ni mababa na ni mababu wa watu.
Wewe umeambiwa siku moja kwamba hiyo ni mabangi unafanya.
Mtu utaona tu mtu anasema wewe unitunge na nari hapa bwana, si unajua mambo yetu. Lakini sasa hapo unaambia hapana, mimi situmii. Unacheza namna gani bila kutumia ngwai? Watu ngwai sasa ndio bangi.
Ngwai ndo nini sasa?
Na mimi kileo chochote situmii. Kitu yenye natumia sana ni chai ama maji.
So walikuwa wanasema wewe ni mfuasi wa Wajackoyah.
Sasa wanaona tu mimi ni mfuasi wa Wajackoyah. Hata saa hii nimeshapewa jina ya Wajackoyah. Sasa hii shikongole imeanza kurudi chini. Ikifika tu mahali unasikianga tu Wajackoyah, ujambo wewe. Na naitika tu.
Sababu ya mabangi.
Sasa
So actually people wana believe hapa wakati ulianza kufanya hii kazi ukienda ku entertain katika maeneo tofauti hapa, tuseme tu hapa Shianda, Mumias East, kabla hujaenda kwingine, watu walichukuliaje huu mchezo?
walichukulia kuwa mchezo wa watu wajinga. Hata wamama wenyewe wengine walishangaa, sasa wewe mtu mkubwa, watoto wameoa, wengine wameolewa, unacheza nini, unachikunja kunja kwa uteo? Na nikamwambia hapana, hata mtoto msichana akiolewa asipocheza kwake, bwana atamfukuza. Lazima pia awe na mapenzi ya kucheza cheza.
So wanawake wapi walikuwa wanakuambia bibi zako?
Nasema nisicheze cheze kwa ajili sasa nimekuwa mtu mkubwa. Lakini sasa hawajui wakati nimecheza ninapata school fees, nikicheza tena nimefungua mwili. Kwa jinsi acrobatic, ukiangalia acrobatic wale ambayo hawajaingilia pombe sana na sigara, hao watu wanaishi sana.
Sasa hata mara ya kwanza mimi nilimwambia we unatupea aibu. Juu wazazi wetu hata saa ingine wanakuanga soko Mumias.
Mbona wakuone tu ukifanya vyenye unafanya hivyo, kuwa na adabu. Hata mimi nilikuwa nasema Mwenda, niende nione huyu Mwenda leo hii atafanya nini. Nikaenda hapo, nilipofika nikastaajabu, nikaona hata Mheshimiwa Benjamin Washiali amefurahi kufurahi. Nikasema sembuse mimi, si pia mimi nianze kucheza. Nilijikuta kwa uwanja na katika, sio kukatika. Nikafurahishwa sana. Anapovaa hivi vile amevaa na atoke na uteo na ako na kofia ya Banana Vipers. Hajavaa leo, mbona umesahau hiyo kofia? Haujaivaa. Akitoka sisi tunajuanga, tunaosha tu sufuria na pinika, tunajua tutakula vizuri.
Sasa huwa acrobatic na mafunzo fulani. Naambia vijana wakati unacheza, unaambia wasichana mjichunge kwa wanaume. Mwanaume mmoja anaweza kupeana mimba kwa wasichana 100 na yeye aendelee na masomo, lakini wasichana 100 wabaki nyumbani. Haya, mwanaume uwe mtu wa uwe na marafiki. Usiwe ukienda mahali huo unahofia kupigwa kwa ajili ulichokoza mtu fulani.
Na kwa saizi kuna wazazi ambao labda wameweza kukufikia kutaka uweze kufunza watoto wao huu mchezo?
Kama hasa area hii watoto wako wengi wenye wamejifunza, wenye wamejua. Lakini sasa hakuna mtu mwenye anafuatilia kulingana na serikali yetu yenye tuko nayo. Haifuatilii mchezo ya acrobatic. Kwa ajili hata kuna wakati nitoka hapa nikacheza, nikafika, nichezea hapa Mumias Cultural. Tukaenda Family Basilica Nairobi tukacheza, ikawa tuende gala, hapo ni Conference Center hapo. Tukitoka gala tuende State House, lakini msimamizi hakufanya hivyo. Alinipa nafasi nikarudi nyumbani, baadaye akaniambia unahitajika Nairobi saa 3. Sasa nikamwambia saa hii ni saa 3 usiku, nitafika namna gani Nairobi saa 3 na sina ndege. Sasa sikufaulu kwenda, lakini ni mchezo ambayo serikali ikiwekea maanani inaweza kusaidia hata wageni wakikuja wengi watafurahia kuona vitu kama acrobatics. Wataona watu wazee wenye wanajua kucheza. Kuna mambo yenye ataniuliza na pengine anifunze jambo fulani ama nimfunze lingine kwa maisha yake.
Ilifikia wapi wakati unasema kwamba wakati ulianza kufanya huu wengi walikuwa wanachukua kama ni mchezo wa kipumbavu, alafu saa hizi unasema kuna wazazi ambao tayari wanakuja wanataka watoto wao wajifunze huu mchezo? Ilikuwaje ndio kukakuwa na ile wakachukua ile U-turn?
Watu wengi wanaona ukijikunja hautazaa. Kama ni msichana anasema msichana akijikunja hatazaa. Hata nina mtoto mwenye ameolewa juzi, alikuwa anajikunja, wanasema kuna mtu aliambia, unasikia, usicheze hautazaa. Saa yako na mtoto. Kwa hivyo kujikunja kunja ni dawa ya mtu, na tena unajikunja kunja tena baada ya kufunzwa karate mwili kuwa mwepesi. Sasa kila mahali sehemu itakuwa safi. Lakini sasa wengi wanajua tu hata ukiwa mwanaume ukijikunja kunja hautakuwa na nguvu ya kulinda boma. Na nguvu ya kulinda boma hiyo ni kukula. Usipokula vizuri ukiwa na mawazo hautalinda boma. Pengine umekula vizuri na umelewa pombe, mama watoto ako kwa nyumba na wewe uko kwa mtaro, utalinda boma kweli? Sasa watu wengi wasichukulia acrobatic kuwa mchezo ya watu wafuta bangi. Mchezo ya acrobatic imekuza watoto na imefanya saa hii inaitwa babu.
So kando na kuelimisha watoto kama kuwapeleka watoto shule, huu mchezo na yale malipo ambayo unapata, umesema unaitwa katika maeneo tofauti nchini Kenya kuigiza. Ni vitu vingine vipi ambavyo umeweza kufanya kujiendeleza kimaisha kando na kupeleka watoto shuleni?
Kuna kaduka hapo kwa barabara, nilijenga duka mwaka wa 90 nilikuwa tayari nimeshajenga. Hiyo nilisanya pesa kutoka kwa baiskeli na driver. Hiyo kazi yote ilisaidiana nikajenga duka. Alafu wakati nilitoka Miasuka nikanunua gari na nikanunua mashini ya kupasua miti. Nikaendelea nayo, so unajua vitu vyovyote huwa vinazeeka. Sasa pawaso ikaisha, gari bado iko, nang'ang'ana nayo. Sasa gari inaweza kuleta kiasi fulani nipandie gari kama vile sherehe iko Kakamega hivi.
Ushaitwa Kakamega?
Bado nataka niende kesho niombe nafasi kama anaweza kuniruhusu. Nitatoa pesa pengine yenye nimefanya yako kwa gari, nipandie gari niende niulize. Nikipata nafasi basi nicheze.
Unawaambia nini wale wazazi ambao bado, unajua mara nyingi wao wanasema mtoto asome, aende university, akuwe daktari, akuwe lawyer, akuwe nani. Unawaambia nini wale wazazi ambao tayari bado hawajaanza kuzingatia zile talanta za watoto wao?
Kitu ya kwanza wazingatie talanta ya mtoto wakati anazaliwa. Niko na vijana hapa, kijana alijua ujenzi bila kufunzwa. Kijana alijua hata udriver wakati nilianza kumfunza. Nilimfunza siku moja na kajua kuendesha, kulainisha kwa barabara. Hao vijana saa hii wana magari za watu zenye wanaendesha, vijana wawili. Haya, nina wengine ambayo pia wana talanta kama hii, na wakati yote wakiwa mahali wanajaribu ku-entertain. Wakientertain mtu anauliza, wewe unacheza kama Shikongole? Mimi ni mtoto wa Shikongole. Shikongole ni rafiki yangu. Hasa kama angelilala kwa mtaro, mtu sana mkaribisha kwa nyumba. Alafu tena akifika mahali watu wengi watatamani wafunzwe. Nani?
Kulala kwa mtaro ndio nini?
Kulala kwa mtaro. Kulala kwa mtaro unaweza kwenda mahali. Ni kama siku moja mtoto yangu alikuwa ameenda mahali fulani na akashindwa transport ya kurudi nyumbani ikawa imepotea. Aliambia mtu, mimi baba yangu ni ule anaendesha baisikeli anaitwa Msungu, ukinipeleka kwake atakulipa pesa. Huyo mjamaa alimpepa kutoka Mayoni mpaka hapa. Kula alifika hapa hakunipata, lakini alienda. Aliniambia tu siku nyingine, una mtoto fulani fulani? Nikasema ndio, nilimbeba. Usinipe shilingi 100, nikampatia. Kwa hivyo sasa jina yako itafanya mtoto wako ama mjukuu wako asaidike kwa hiyo jina yako.
Asaidike. Oh, hiyo ndio sio kulala kwa mtaro.
Sio kwa kulala kwa mtaro.
Haya, okay, sawa. Na wale watoto ambao tayari bado pia wako na talanta zao, unawaambia nini wale watoto ambao ni chipukizi?
Wazazi wasiwachape, waruhusu tu wacheze, kwa ajili sasa hii CBC inataka tu kuchukua mtoto kulingana na talenti yake. Usome umalize, kama wewe ni wa boxing utaenda kufunza boxing, kama wewe ni wa acrobatic watakuongezea acrobatic zaidi, ujue vile unaweza kufanya sasa uwe mwalimu wa acrobatic. Na acrobatic saa hii sasa niseme kama ulimwengu wetu huu ni ulimwengu ambao unahitaji ufanye mazoezi ndio utembee. Watu wengi wanaishi kwa madawa. Bila kumeza madawa hauwezi kukaa. Sasa inabidi ufanye mazoezi, ufanyishwe mazoezi na uwe mwalimu wa kufunza watu. Hata kama wewe ni daktari ama wewe sio daktari, utafunzwa tena. Fanya hii na hii na hii ndio ufaulu kuwa hivi.
Okay. Asante sana. Labda pengine tu neno lako la mwisho kwa watazamaji wetu.
Nawaambia saa hii wakienda YouTube watapata Shikongolo niko na familia. Na bado nataka kuongezea mchezo, nitaongezea mchezo zingine kwa YouTube hapo na wanisupport. Alafu serikali kuanzia kwa serikali ya kaunti mpaka serikali kuu ituangalie watu kama sisi. Kwa jinsi ya miaka yenye niko nayo 67 hii, mimi sio kuambiwa ati nitapewa kesho. Nipewe tu saa hii nikule, niwachie ingine wachukue. Kwa ajili wakati tunaenda kucheza wanatuambia vijana ngojeni tutawafikiria. Na sasa mimi ni kijana yule ambaye nimekuwa mzee, ambaye nataka tu nipewe yangu, nigawe watoto ama nikawe wajukuu. Nikienda sifa yangu ibaki nyuma mzuri, niende kama serikali imesha nilisha kitu kidogo, nisipaki tu hivyo. Kwa ajili niliwakilisha Kenya kwa baiskeli nikatoka bure. Sasa hii nimecheza mchezo ya acrobatic ndio hii. Sasa penye ninaelekea mahali penye wazee huwa wanaenda, penye hatuogopi kwenda. Kwa ajili wakati unakufa watoto wenye wataitwa Shikongolo watakuwa wengi na jina yake inabaki nyuma. Sasa nataka jina ibaki nyuma, na maduka hata na magari, na manyumba kubwa kubwa, ndio tufurahi.
Umesema uliwakilisha Kenya bila malipo. Ina maana kuwa uliwakilisha Kenya mpaka ngazi gani ama kiwango gani?
Niliwakilisha Kenya kwa kiwango ya juu. Kuna wakati walifungua Kasarani 87, tulikuwa hapo nchi za Kiafrika nchi 47. Na hapo ilikuwa inatakana kila mtu alipwe dola Dola hizo dola ilikuwa inatakikana tulipo kwa siku shilingi 2500 kila mtu za Kenya, lakini hatukuwa tunapewa hizo.
Za Kenya.
Baada ya wiki mbili unapewa shilingi 1500. Hizo pesa zingine zimeenda, lakini unajua tu ni fulani amechukua. Hasa mchezo kama hiyo Kenya hii iko nitakana hata wakubwa wenyewe wafuatilie tu na iwe wakuwekee kwa akaunti yako pesa, lakini wakituma mtu anakata na kuletea robo ya pesa.
Sasa bado saizi unaendesha baiskeli?
Saa hii baiskeli niliwacha kwa ajili nilikuwa nawakilisha Kenya, sikufanikiwa chochote, nikaona niwachane na baiskeli nianze acrobatic. Sasa ninang'ang'ana na acrobatic.
Ndio inakuwekea chakula kwa meza.
Sasa ndio inaniwekea chakula kwa meza. Kenya ikiona kuna mtu fulani wa miaka kama yangu, wamuite ama niende kwa hiyo nchi tujaribu kucheza, ama niwe chevunio la Kenya kuwa na acrobatic wa miaka 67 nitafurahia.
Wow. Hata lisijaona mzee ambaye anafanya hiyo kazi ya acrobat akiwa na miaka 67 kama hiyo yako unavyosema. Yaani mimi vile unavyoambia ati uko na 67 years nashinda nimemaa kama sabu mtu 67 saizi watu wanaelekea kwenda kutembea na mkongojo, lakini sasa wewe bado unatembea uko wima tayari, uko na nguvu zako, unaweza kufunga hizo braids zako hizo na ukaendesha gari, ukavuta gari, ukafanya vile unavyofanya, unajipinda. Mimi mwenyewe tayari mwenyewe siwezi jipinda kiasi hicho, lakini sasa wewe mwenyewe umejipinda kiasi hicho. Sisi tunakutakia kila la heri, na obvious tutaweka pale link yake katika bio, katika nini yetu pale comment section tutaweka link yake. Amesema anaitwa Shikongolo, kuna YouTube channel tunaweza fuatilia, na vile vile kwa wale wote ambao wanaweza taka kumsaidia pia tutaweka pale namba yake.
Shikongolo.
Sijui kama uko sawa.
Sawa.
Tutaweka hapo namba yako so that nayo pia waweze kufuatilia na wale wanaotaka kukusaidia pia kusaidia kwa njia moja au nyingine. Lakini cha msingi amesema kwamba serikali iweze kuingilia tu kati na kuweza kumsaidia na vile vile kusaidia wale wasanii wengine ambao wanafanya hii kazi ya acrobat, kama vile wanasaidia wale wachezaji mpira, tunaona kandanda pale wanasaidika. Hivyo basi naye pia ametoa tu wito kwa serikali kuweza kuwekeza pakubwa katika michezo ya kuigiza kama hii yake, hususan wale watu ambao wana umri kama wake, ili kuweza kusaidika, kuweza kukimu familia yao, watoto na vile vile jamii yao kwa ujumla. Kutoka hapa sina la ziada, naitwa Violet Auma.